Lakini kwa yule mtu aliyejazwa katika Roho ana uwezo wa kumwona yule mtu mwingine. Unaweza ukamwona anatembea, kumbe amevishwa sura ya mbwa au sura ya fisi au wanyama wote. Hivyo ndio tunasema vifungo ni vitu ambavyo katika ulimwengu wa roho vinakuwa vinaonekana, lakini katika ulimwengu wa damu na nyama unajiona uko salama kabisa, lakini kumbe katika ulimwengu wa roho wewe una tatizo. Tunaposema kufunguliwa, sababu ili kufunguliwa ushuhudie lazima uwe na vifungo. Yaani ukishakuwa na vifungo alafu ufunguliwa, ukishafunguliwa alafu uje ushuhudie. Haya ni mambo matatu ambayo huwa yanaenda pamoja. Kufunguliwa ni nini? Kufunguliwa ni hali ya mtu kuwa huru juu ya kile anachokuwa anakitamani. Chochote unachotaka kukifanya alafu ukawa unatumia nguvu kukifanya, wewe umefungwa. Kuna kitu kipo kinakuzuia katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unatakiwa ufute katika ulimwengu wa damu na nyama kukiona katika macho ya damu na nyama, uje ukione katika jicho la rohoni, na ndipo utaelewa kizuizi gani kipo katika ulimwengu wa roho. Lakini ushuhuda ni nini? Ushuhuda ni hali ya mabadiliko unaoipata baada ya kuomba au kuombewa au kufundishwa. Ushuhuda ni mabadiliko unayoyapata baada ya kuombewa au kuomba au kufundishwa neno la Mungu. Kwa hiyo ile hali ya mabadiliko wewe ndo unapaswa uishuhudie mbele za Mungu, uwaeleze watu, watangazie wengine kwamba mimi nilikuwa siwezi kuomba lakini sasa naomba. Mimi nilikuwa siwezi kusali lakini sasa niko hivi. Hiyo ndo inaitwa ushuhuda. Ushuhuda si kwamba tu umeomba mtoto wetu umepona, umepata mtoto ndo ushuhuda. Yaani kwamba umeomba mtoto lakini hata ile hali ya kushika mimba ulikuwa ushiki. Kwa hiyo kile kitendo tu cha kushika mimba tayari ushuhuda. Yaani yale mabadiliko tu unayoyaona tayari ushuhuda. Ulikuwa unauma kila siku, kile kitendo tu cha kuanza kuona nafuu, mabadiliko ndani mwako tayari kwako ni ushuhuda, ambapo unapaswa usimame kumtukuza Mungu, kumwambia Mungu, nashukuru umeniponya, nashukuru umenitendea hiki. Katika vifungo, vifungo vimegawanyika katika makundi matatu. Tunapozungumzia vifungo, mtu anaweza akafungwa au akawa anatembea kwenye vifungo ambavyo vinavyomsumbua, vikagawanyika katika makundi matatu tu. Haleluya, haleluya! Nasikia upako wa kuhubiri, utafikiri nipo kanisani. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaposema kwamba vifungo, narudia kwa wale ambao ndio mnafungulia redio, ni hali ya kutokuwa huru juu ya kile unachokitamani. Kufunguliwa ni hali ya kuwa huru juu ya kile ambacho unakitamani. Ushuhuda ni mabadiliko. Kuna makundi matatu. Kundi la kwanza ni vifungo vinavyotokana na wanadamu, matatizo tu unaoteseka, lakini matatizo haya yamesababishwa na watu, sio shetani, sio pepo, sio Mungu, ni watu. Kwamba kuna vifungo tu vya kufungwa na watu. Hivi vifungo huwa vimegawanyika vipengele pia viwili. Kuna vifungo vya kujifunga mwenyewe, kuna matatizo ambayo unayapitia unajisababishia mwenyewe, na kuna matatizo ambayo unasababishiwa na watu. Lakini pia vifungo vya kufungwa na shetani. Pia unaweza ukawa unateseka wewe, umefungwa na shetani. Tunapomzungumzia shetani, hatumaanishi shetani kama shetani yeye, tunamaanisha yale majeshi yake. Yaani kuna majeshi manne ya shetani: wachawi na waganga. Ukitaja wachawi lazima umalizie na mganga, na ukitaja mganga lazima umalizie na mchawi. Wachawi na waganga, mapepo, majini na mizimu. Mizimu ni roho za ukoo. Kwa haya majeshi manne huwa yanaweza kukusumbua sana, kukutesa endapo hutaelewa kazi zake anavyotenda katika ulimwengu wa roho. Lakini ukipata nafasi ya kuelewa jinsi anavyotenda katika ulimwengu wa roho, hayataweza kukusumbua, sababu utakuwa na ufahamu.
Vifungo cha mwisho ni vifungo vya kufungwa na Mungu. Vifungo vya wanadamu huwa vimegawanyika katika vipengele viwili. Kipengele cha kwanza ni vifungo vinavyotokana kujifunga wewe mwenyewe. Vifungo vya kujifunga mwenyewe ni mkusanyiko wa maneno yote unayoyatamka, ni mkusanyiko wa maneno yote unayoyatamka yenye laana au yanayokufunga. Mfano wa maneno hayo ambayo yanakujulisha wewe unajifunga au upo kwenye kifungo: mimi sitakuja kuoa mpaka nifikishe miaka 45. Mimi sitakuja kuajiliwa, bora nijiajiri mwenyewe. Alafu naanza kuhangaika kutafuta kazi. Huwezi kupata kazi kwa sababu ulishafunga wewe, hutaki kuajiliwa. Au unasema kwamba mimi sitazaa mpaka nifikishe miaka fulani, alafu sasa unaanza kutafuta mtoto kabla ile miaka hujaifikisha. Huwezi kumpata yule mtoto kwa sababu ulisha loki pale, ulishafunga. Maneno yote yanayoanzia sita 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 sita. Kuna mtu mmoja akawa amekuja, ni mwanangu wa kiroho, akawa na mchumba wake wanapendana sana, lakini mwisho wa siku yule mchumba wake akaja akamfumania akamsaliti. Akasemaje moyoni mwake? Akasema, kama ndo wanaume wako hivi, sitaki tena kuolewa, ni bora nikae peke yangu nikiwa single. Akanitumia na sadaka, ilikuwa mwaka 2013. Sasa baadaye amekuja kupata kazi ofisi. Alipokuja kupata kazi, wenzake wote wameolewa, wanapigiwa simu na waume zao. Mwisho wa siku akamuuliza Angel, vipi, mbona hujawahi kupigiwa hata simu, hata mtu tu kukuambia hello baby hakuna? Akasema mimi Mungu bado hajanipa mume, lakini Mungu siku akinipa mume nitawaletea kazi. Akasema walokole nyie ndo zenu, mnajifanya kwamba mmeokoka, lakini mnazini miaka mpaka 33 hujaolewa. Uona kani wale wakaanza kumsema. Katika wanapomsema yule binti Angel, kaja akanitafuta, ananipigia analia, baba, na mimi naomba uniombee niolewe. Kila nikienda ofisini mimi nasemwa tu, watu wananisema vibaya. Nikaanza kumwombea, nikamwombea mwaka wa kwanza hajaolewa, mwaka wa pili hajaolewa, mwaka wa tatu nikaamua nianze kumuuliza Mungu sasa, maombi yabadilike, kwa nini huyu mtu haolewi? Mungu akaja akaniambia haolewi kwa sababu alishaniambia nisimpe mume tena. Kwa hiyo kuwa makini katika kile ambacho unakuwa unakitamka. Vifungo vingine, sababu naenda na muda, kwa wale ambao huwa wanafika hili somo utalipata vizuri. Vifungo vingine huwa ni vifungo vya kufungwa na watu. Unaweza ukafungwa na watu. Unafungwaje na watu? Ni mkusanyiko wa maneno yote, ni mkusanyiko wa maneno yote wanaokutamkia watu yenye laana au yenye kukufunga. Mfano, wazazi, nazungumzia wazazi, najua wakati huo wananisikiliza. Labda unakaa na mabinti zako, yaani wewe vipi? Yaani beba chafu mpaka sasa hivi, yaani vyombo hujapanga, hujaosha, yaani wewe hutakuja kukaa na mwanaume kabisa, popote pale utakuwa unashindikana, yaani hakuna mwanaume atakaye kuoa. Kweli huyo binti atazeekea nyumbani, kwa kuwa tayari ameshaambiwa hataolewa. Lakini yule binti kama ile somo alilipata jinsi ya kujifungua, anatakiwa aseme mama, mimi nitaolewa. Au una mchumba wako ukaachana na mchumba wako, anakwambia hutapata mwanaume kama mimi, au hutapata mwanamke kama mimi. Yaani wewe utateseka sana, wewe utakuwa mtu wa kuacha na kuna nini, hutakuja kupata kama hutatengua kusema mimi nitapata mwanaume zaidi yako. Lazima kweli hutapata. Kwa hiyo maneno yote au mchungaji unakutana naye, unaweza ukafungwa na watu wafuatao. Unaweza ukafungwa na wazazi wako, mchungaji. Mchungaji anaweza akakwambia wewe kuanzia sasa wewe huwezi kupata kazi au hutaweza kufunguliwa. Mwambie baba, kama mimi nitafunguliwa. Lakini ukiruhusu lile neno alilolitamka, anaruhusu kukufunga wewe. Naomba niishie hapa ndani ya dakika hizi tatu, nikapokee simu kama mbili au tatu. Kwa wale wanaofika hili somo watakuja kulipata vizuri. Linaitwa vifungo na kufunguliwa. Nirudishe kwako Ayubu.
Sawa, bila shaka tumesikiliza vizuri neno Jumapili ya leo. Sasa tutapata nafasi pia ya kuweza kupokea simu kama tatu au nne hapa, na kisha pia tutasoma ujumbe wako mfupi ambao umeweza kutumia kupitia 0766 118585, 0766 118585. Unaweza ukapiga simu kwa wakati huu nami nitapokea simu yako na kuzungumza nawe moja kwa moja. Kwa hiyo kupitia nambari hiyo ya studio ambayo ni 0766 118585, kokote kule unakoisikiliza SUA FM, karibu sana. Tuanze na huyu hapa hewani. Habari ya Jumapili, naongea na nani kutokea wapi?
Naongea na Shukuru Daniel.
Shukuru, karibu sana. Pole sana, naona ameondoka huyu Shukuru. Twende kwa mwingine 0766 118585. Nambari hiyo ya kupiga simu. Twende kwa nambari ambayo inaishia na 228. Karibu. Punguza kidogo sauti ya redio. Naam, karibu.
Halo.
Naam, karibu.
Unaongea mimi mchungaji kahubiri, alafu kuna hayo mambo kama haya yamenikuta mimi. Kwa sababu kuna maneno nilitamkaga kwenye usichana wangu.
Okay.
Alafu mpaka leo yameni kwa hata nikiwa najaribu kuingia kwenye maombi kuomba Mungu, naomba unisaidie nipone ugonjwa huu. Lakini nakumbuka nilitamkaga, kuna yale maneno nilitamka kwamba ninataka iwe hivi. Kwa hiyo mchungaji anavyohubiri, mimi nilikuwa nauliza kwamba naweza nikampataje, kanisa lake liko sehemu gani hivi.
Okay.
Amina. Namba zangu nitataja mwishoni. Naomba uwe karibu na redio yako, nitatamka namba zangu. Chukua hizo namba alafu utanipigia, alafu na nitatoa maelekezo ya kufika hapa kanisani. Utanipata kwenye WhatsApp kupitia hizo namba, hapo utatumia maelekezo.
Sawa, twende tumsikilize mtu mwingine kupitia 0766 118585 514. Karibu sana hewani.
Halo,
Naam, habari ya uzima, naongea na nani kutokea wapi?
unaongea na Judy.
Naam, punguza kidogo sauti ya redio yako. Alafu karibu tena, jitambulishe jina. Naam, karibu.
Nilikuwa nataka niongee na mchungaji.
Okay, jitambulishe jina na mtaa pia ambao unatokea.
Anaitwa Judy, natokea Gumba.
Okay, karibu sana.
Asante. Mimi nilikuwa nataka mchungaji aniombee kwa sababu alivyosema hilo neno limenigusa sana.
Okay.
Kwa sababu kuna wakati nilikuwa nimeolewa, nilikuwa nasema kwamba sitokaa nizae na mwanaume mwingine, lakini baadaye ya mwanaume kuwa amenitesa, amefanyaje, akaamua kuondoka na mimi nikaolewa na mwanaume mwingine.
Neno gani ambalo limekugusa?
Lakini pia nilivyopata mwanaume mwingine imekuwa ni changamoto pia kupata mtoto. Kwa hiyo alivyoongea hilo somo ni kama limenigusa sana.
Okay.
Amina, amina, amina. Judy, naomba namba zangu, kaa kwenye karibu na redio hapo, ninapo naenda kumaliza nitataja namba zangu, alafu jitahidi ufike hapa kwa ajili ya hicho kifungo ambacho utaweza kwenda kufunguliwa.
Sawa, twende kwenye mwingine msikilizaji wa SUA FM ambaye anatusikiliza kwa wakati huu na tuweze kuzungumza naye Jumapili ya leo. Simu ya tatu na inawezekana kana ya mwisho hewani. Karibu sana kupitia 0766 118585 kokote kule uliko unakotusikiliza, basi karibu sana tuweze kuzungumza pamoja. Lakini kwenye